Amiru Shuara ana maneno anasema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, kule kudunda kwa moyo wa mtu, moyo wako unadunda unapogonga, moyo unadunda tangu ulipowashwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haujazimwa. Kila siku moyo unadunda pu, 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 moyo wa mwanadamu ulivyo. Na siku ukizima pap, ndio ushaondoka duniani, haupo, ndio mwisho wa umri wako. Sasa yale mapigo ya moyo wa mwanadamu yanamwambia, yanakukumbusha, innal hayata daqaiqun wa thawani, uhai ni dakika na sekunde. Ukishika moyo wako usikia tu tu tu, ule unakwenda kwa hesabu, umeshapangiliwa hesabu zake. Bwana, moyo wako utadunda mara milioni 10. Zikifika 10 kamili, de, na wewe pa haupo duniani. Wa inna ila Allahi raji'un, hauko tena. Kwa hiyo unakuambia daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika uhai ni dakika na sekunde. Farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, basi inyanyue nafsi yako baada ya kufa kwake, baada ya kufa kwako unyanyue ule utajo wako, nafsi yako iwe inatajika baada ya kufa, kwa sababu fadhikru lilinsani umrun thani, ule utajo mzuri kwa mtu ni uhai wa pili. Kwa maana kwamba tengeneza katika maisha yako kitu kitakachokubakishia uhai mwingine. Kivipi? Leo umesoma ilmu, ukaisomesha ilmu, maadamu wale uliosomesha ilmu wapo na wao wanaisomesha ilmu, basi ni sawa sawa na wewe uko hai. Kwa nini? Kwa sababu bado akaunti yako ya akhira inaendelea kujaa. Wao wataka au hawataki, maadamu wewe ndio uliofunza ilmu, basi thawabu za ile elimu yako itaendelea. Sasa uone kwamba umetengeneza umri mwingine, umeishi miaka 40, umeondoka duniani, lakini kwa ile kazi uliyoifanya ya kusoma na kuwasomesha watu ilmu, sio 40 tena, pengine ikawa 400 mpaka 800 wahakadha.